Kambuye mundo haka jinsi kalivyo katafika wapi? Mimi nitaweka wapi? Mimi sina mahala popote pale nilipotengewa eneo na serikali kwa kwamba nitatunza watu hao. Kwa hiyo serikali inavyoamua kupoteza watu hao, lakini mie kama mwenyekiti wa serikali ya kijiji hiki sina uwezo wa kuweza watu hao nitatunza bila serikali kuu kusimama kutunza watu hao. Hao mimi jumla nasema mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya mwenyewe Rais, hawa watu ni wa kwake. Pia mimi ameniambia tu kama mtu msimamizi nimsimamizie watu hawa, niwafikishe mahala panapotakiwa. Alivyoamua leo kuhamisha, mimi sina mamlaka ya kuweza nitatunza hao watu, hakuna mahala, sina eneo hata kidogo. Kwa hiyo naiomba serikali kuu watu hawa iwafikirie inaenda kuweka wapi. Mimi sina mahala pa kuweka, kwa kwamba hao watu wamezaliwa hapa, makaburi yao ya wazazi na mazazi yale pale walipozikwa, na wamekulia hapa, wamezaliwa hapa, kila kitu makaburi yao yale. Leo wanavyohamishwa, mimi sina mamlaka tena ya kutunza hawa. Angalia watu hao, serikali na ikabidhi wapi itatunza.
Kwanza tuna watoto wanasoma, kwanza tuna familia nyingi, hata kwenda kwa kuhamia hatuelewi, na serikali leo inaamua kutuhamisha. Kwa kweli hiki ni kilio sana. Tuna mazao yetu ya kahawa, mashamba na mashamba, kuna mashamba mengi sana, na wazee huko wamejitahidi sana. Kwa kweli hii ni sikitisho sana. Hata saizi mimi sidhani kama watoto watasoma kwa jinsi gani. Na wametuambia toka kidato cha kwanza mpaka wanaosomesha form 1 mpaka form 2, atakaye acha mtoto nyumbani awe mbaloni. Sijui saizi tutafanyaje. Tunasikitika sana, kilio tunacho sana.
Cha kwanza mimi niseme kama bonde linaruhusiwa kwa maana ya kilimo, serikali haikuzuii kulima, lakini mara nyingi mabonde yanayosemwa si mabonde, isipokuwa ni sehemu za mito ndani ya kingo za mito. Kwa mujibu wa sheria, sheria inatutaka sisi wananchi tuheshimu zile kingo za mito, lakini pili tuheshimu mita 60 kutoka kwenye ukingo wa mto. Kwa maelekezo, ziko shughuli ambazo unaweza ukazifanya. Cha msingi uwasiliane na wataalamu. Shughuli hizo ni pamoja, unaweza ukalima kilimo cha miti. Kwa hiyo kama ukipanda miti ile ambayo inaweza ikawa eneo lenyewe labda kwenye chanzo cha maji, ile ambayo ni rafiki ya maji unaruhusiwa. Tulisema unaruhusiwa kuchepusha maji pembeni ukatengeneza bwawa la samaki, unaweza.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.